Kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Sogea viti vya mbele, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena, punguzie sauti, kwa kutupatia wewe tena katika ibada za siku ya leo. Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Tasimama kidogo tufanye ombi hili, alafu tuweze kuendelea. Tunasoma kitabu kile cha Luka 23 pale 21. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Kumaanisha ya kwamba walipiga kelele mara tatu. Walikuwa wanapiga, anawaongelesha. Akawaambia kwa sababu gani huyu ametenda uovu gani? Mimi sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Kwa hivyo sauti zao wakiongea na wakipiga kelele, si kwa sababu kuna makosa alikuwa amefanya, ni kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wanamtakia. Sauti nyingi zinaongea kinyume na wewe, si kwa sababu kuna makosa umefanyia watu, ni kulingana na vile fikra zao na mawazo yao iko juu yako. Watu wanaamka tu hawakutaki, mtu anakuangalia tu anakuchukia, na kwa sababu ya hiyo anaanza kuachilia maneno, anaanza kuachilia maneno. Huyu jamaa amechunguza na akaona mimi nimekosa sababu. Nimejaribu mniambie ni nini sababu ya kumsulubisha ni nini, mimi nimekosa na sioni haja ya kumfanyia vile mnasema, kwa sababu nimekosa sababu, sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha kumrudia nitamfungua. Hivyo ndio mimi nimepanga. Nao watu wakaona wewe unaamua kumwachilia, na sisi tutahakikisha utaachilia. Hatutaongea vile tumekuwa tukiongea, hatutapiga kelele vile tumekuwa tukipiga, tutaongeza sauti. 25 nasema, lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu. Sauti zao za kwanza vile walikuwa wanatoa hazikukuwa na uwezo ya kubadilisha fikra ya yule mtu, na hazikuwa na uwezo ya kusababisha kufanyike vile wanataka. Ndio maana wakaongeza nini? Nguvu. Wakaongeza nini? Nguvu. Biblia inasema ya kwamba lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu. Maana waliona mara ya kwanza tunatoa polepole, hakuna kitu. Tunasema hapana, twendeni tuongeze. Wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sasa vile ambavyo wanataka ndivyo walikuwa wanasema. Bwana asifiwe. Na sauti zao zikafanya nini? Zikashinda, zikafaulu. Nataka kabla hatujaingia kwa maombi, maana tunaendelea na maombi wiki hii, tunataka tutangaze, nakataa vile mtu anataka aseme juu yangu na ikuwe hivyo. Maandiko yanasema wakatoa sauti zao kwa nguvu, wakitaka wao, wakitaka. Unajua kuna watu wanajaribu kusukuma sana ikuwe kwako vile wanataka. Wao ndio wanataka, wao ndio wanataka. Sijui kama unanielewa. Wao wenyewe wakitaka asulubiwe, na wakatoa sauti zao kwa nguvu kabisa, vile walitaka ikuwe hivyo. Na kwa sababu walitoa kwa nguvu, maandiko yanasema sauti zao zilifanya nini? Zilishinda. Kwa hivyo kulikuwako, kulienda, kulifanyika vile walikuwa wanataka. Nataka asubuhi ya leo tuinuke na tukatae. Watu wengi wanaongea juu yako pasipokuwa na sababu. Watu wanaongea juu ya biashara yako pasipokuwa na sababu. Na sasa watu wanaenda mbio kusukumilia vile wanataka ikue kwako hivi, vile wanataka biashara yako ikue. Sasa kuna watu wanasukuma sauti zao. Nataka tutangaze, nina cancel kila sauti inaonena kinyume na maisha yangu, inaonena kinyume na familia yangu, inaonena kinyume na watoto wangu, inaonena kinyume na shughuli zangu. Ninatangaza kila sauti ya adui, sauti ya wivu, sauti ya chuki, sauti isiyonipenda haitafaulu kwa maisha yangu, haitafaulu kwa njia zangu. Katika jina la Yesu, Mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, kwa sauti sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama, ninainuka kusema, kutangaza vile imeandikwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, wakapaza sauti zao kwa nguvu, wakitaka vile wanataka ifanyike hivyo, na sauti zao zikashinda. Sauti zao zilizokuwa kinyume zikashinda, sauti za wasiompenda zikashinda, sauti za wanaomchukia ikashinda. Asubuhi ya leo ninainuka na kutangaza kila sauti inayoinuliwa kinyume na maisha yangu, kinyume na nyumba yangu, familia yangu, watoto wangu, ndoa yangu, mme wangu, mke wangu, huduma yangu, pesa zangu, kazi yangu, maendeleo yangu, biashara yangu, sauti yoyote ya wasionitaka, ya wasionipenda, wanaonichukia, wanaonidharau, ninasimama kwa neno la Mungu na kutangaza ya kwamba sauti yao ilishinda kwa Yesu, ili kwa maisha yangu isishinde. Sauti yao ilishinda kwa Yesu, ili kwa maisha yangu sauti yoyote inayonena kinyume isishinde. Sasa ninainuka, ninakatana na vile wanataka juu ya maisha yangu, ninakatana na sauti za wanaonichukia, ninakatana na sauti za wasionipenda, ninakatana na sauti ya wanaonidharau, ninakatana na sauti ya wasionitaka, ninakatana na sauti ya wenye wivu, ninakatana na sauti ya walio na mawazo mabaya juu yangu. Kwa jina la Yesu ninasimama kutangaza, haitashinda, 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 haitashinda. Sauti ya wachawi haitashinda juu yangu, sauti ya waganga haitashinda juu yangu, sauti ya majini haitashinda juu yangu, sauti ya waliokufa haitashinda juu yangu, sauti ya wasionitaka haitashinda juu yangu. Kila sauti ya giza haitashinda juu yangu, sauti ya kung'ang'ana haitashinda juu yangu, sauti ya magonjwa haitashinda juu yangu, sauti ya ajali haitashinda juu yangu, sauti ya malaria haitashinda juu yangu, sauti ya kifo haitashinda juu yangu, sauti ya kung'ang'ana haitashinda juu yangu, sauti ya matatizo haitashinda juu yangu, sauti ya mikosi haitashinda juu yangu, sauti ya kisirani haitashinda juu yangu, sauti ya kushindwa haitashinda juu yangu, sauti ya maovu haitashinda juu yangu. Kila sauti inayonena kinyume, kila sauti inayonena kinyume juu ya maisha yangu haitashinda, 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 haitashinda. Imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika kinyume na mimi itafaulu, itafaulu. Silaha za sauti haitafaulu juu yangu. Sauti inayosema nianguke haitafaulu. Sauti inayosema nihangaike haitafaulu. Sauti inayosema nishindwe haitafaulu. Sauti inayosema niondolewe haitafaulu. Sauti inayonena mabaya, weka mikono yako pamoja, anza kukatana nayo, tangaza kwa maneno ya kinywa chako. Tangaza, tangaza kwa jina la Yesu, kila sauti inayonena juu ya maisha yangu haitafaulu, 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 haitafaulu. Kila sauti inayonipangia mabaya haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Kila sauti inayoniwazia mabaya haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Katana na kila sauti inayoachilia maneno mabaya juu ya maisha yako. Katana na kila sauti inayonena vibaya juu ya maisha yako. Epatalaba, ekataliabasanga. Nakataa, nakataa vile wenye wivu wanataka juu yangu. Haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, kila mmoja anaomba, kila mmoja anaomba, kila mmoja anaomba, kila mmoja anaomba. Katana, katana na kila sauti, katana na kila sauti inayonena mabaya, katana nayo, katana nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haitashinda, haitashinda sauti ya adui, haitashinda sauti ya adui, haitashinda sauti ya mtu ananichukia, haitashinda sauti ya Jezebeli, haitashinda, haitashinda. Kila sauti iliyo kinyume na huduma hii haitashinda, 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 haitashinda. Nakataa, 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 nakataa. Sauti yenu haitashinda. Sauti ya watu waliokufa haitashinda juu yangu, haitafaulu, haitafaulu kwa maisha yangu, haitafaulu, haitafaulu. Wanadamu wowote wanakutana mahali popote kunena kinyume na mimi, maneno yenu haitafaulu, maneno yenu haitafaulu, maneno yenu haitashinda, maneno yenu. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila sauti ya kutamka mabaya haitafaulu, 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 haitafaulu. Sauti yoyote imezoea kunena mabaya juu yako, ninaikatilia mbali, ninaikatilia mbali, ninaikatilia mbali. Sauti inayonena kinyume na biashara yako, ninainyamazisha, ninainyamazisha na ninatangaza haitafaulu, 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 haitafaulu. Watu wanaomba, watu wanaomba, kila mmoja omba, usinyamaze. Sauti ya magonjwa haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Sauti ya magonjwa haitafaulu, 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 haitafaulu. Sauti ambayo inanena magonjwa haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Sauti ambayo inanena kushindwa haitafaulu, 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 haitafaulu. Sauti yoyote inanena kinyume haitafaulu, haitafaulu. Arabashanda nakatalabazina malosakatalasa dekozandarababazai kabalozaka katalabazanda shekatoliabazanda rikaboshanda rikatalababuza katalababuzai. Nakuabudu wewe ni Bwana wa Wewe ni Bwana wa mabwana, nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua. Wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Asante Yesu, asante Mungu wa baraka, tunakupa sifa Bwana. Hebu fungua kinywa chako. Andiko inasema sauti ikasikika toka juu mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu. Hebu anza kutangaza, sauti ya neno la Mungu inafaulu kwa maisha yangu, sauti ya baraka inafaulu kwa maisha yangu, sauti ya neno la Mungu inafaulu kwa maisha yangu. Kuna watu wanaongea vizuri kukuhusu, kuna watu wanaachilia sauti nzuri juu yako. Tangaza hizo sauti zifaulu, tangaza hizo sauti zifaulu. Kila sauti inayonena mema juu yako, natangaza ifaulu, natangaza ifaulu, natangaza ifaulu, natangaza ifaulu. Kila sauti inayonena ushindi juu yako, natangaza ifaulu, natangaza ifaulu. Kila sauti inayonena kuendelea juu yako, natangaza ifaulu, natangaza ifaulu. Kila sauti inayonena uponyaji juu yako, natangaza ifaulu, natangaza ifaulu. Kila sauti inayonena usimame, natangaza ifaulu, tangaza ifaulu, tangaza ifaulu, natangaza ifaulu, natangaza ifaulu, natangaza ifaulu. Sauti nyingi zimenena mema juu yangu, natangaza zifaulu, natangaza zifaulu, natangaza zifaulu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Unaweza pata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu. Taniongeza sasa sauti kiasi. Basi umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kufikia hapo tunamshukuru Mungu katika jina la Yesu. Ni vizuri kuzoea kuomba na hiyo scripture kwa sababu ni wengi wanaonena kinyume na wewe. Bwana asifiwe. Ni wengi wanaongea vibaya kukuhusu, ni wengi wanaachilia maneno mengi juu yako, ni wengi wananena ugonjwa, ni wengi wananena ushindwe, ni wengi wananena usifanye vizuri. Na mimi nataka kutangaza sauti zao zilishinda kwa Yesu, ili kwetu sisi sauti zao zisishinde. Kumbuka alikuwa maskini ili tuwe matajiri. Kwa hivyo mabaya yote yaliyofaulu kwa maisha ya Yesu ilifaulu kwake ili isifaulu kwetu. Amen. Ilifaulu kwake ili kwetu. Alichapwa yeye ili sisi tusichapwe. Alisulubishwa sisi tusisulubishwe. Na kataa chochote Yesu alipitia juu yangu, tena mimi nipitie. Nasema nakataa chochote Yesu alipitia kwa ajili yangu, tena mimi tena nikuje nipitie. Nakataa kwa jina la Yesu. Alipitia sauti za maadui zikashinda juu yake. Hata kwangu sasa hazitashinda, kwa sababu zilishinda kwake ili zisije zikashinda kwangu mimi. Bwana asifiwe. So wiki hii tutakuwa tukifanya prayers against evil sacrifice. Tutakuwa tukifanya maombi. Tumeongea kuhusu tulisema ya kwamba wiki hii tutakuwa na nafasi ya kuharibu chochote kilitolewa kwa ajili ya sisi kupatwa na jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Evil sacrifice, je, ni nini? Chochote kinatolewa kwa nia mbaya, kwa ajili ya mabaya kukupata, basi tayari kilichotolewa ni kibaya, sio kizuri. It becomes evil kwa sababu ya nia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba we use sacrifice, we use our giving Kutransfer kenye tunataka, tunaiweka through our giving, alafu ina communicate. Tunajua sacrifice jinsi ambavyo ilikuwa inatolewa ni kwamba ni mnyama alikuwa anateketezwa. Bwana asifiwe. Na mnyama akiteketezwa alikuwa anaungua, anakuwa majivu. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinatoka kwa ule mnyama ndicho kilikuwa cha maana, ile moshi iliyokuwa inatoka, ile harufu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu angeleta mnyama kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu ya jambo fulani. So ile mnyama, sababu ambayo ameiletea ni kumaanisha kwamba vile anataka anaweka kwa ule mnyama, ule mnyama anakuwa amebeba vile ombi lake lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baadaye yule mnyama anapoteketezwa, ile harufu inayotoka pale inabeba maombi yake. Amen. Inabeba nini? Maombi yake inafikisha. Sasa nisikilize, kama mtu ameenda kutoa, ameenda kwa sababu ya nia mbaya, anaenda kwa mganga, anaenda kokote anaenda, nia yake ni kuharibu biashara yako, automatic kenye atatoa ni kibaya, kwa sababu sababu zako ndizo zinapatia zinafanya ile dhabihu yako ama matoleo yako inakuwa hivyo. Sasa inakuwa ni matoleo ya uharibifu. Mtu anaweza akaenda kutoa sadaka ya kuua, kumaanisha kwamba hiyo sadaka imebeba kifo. Kumaanisha hiyo sadaka imebeba nini? Imebeba kifo. Ametoa kwa sababu ya kuua. So ile sadaka imebeba nini? Kifo. Haleluya. Ametoa kwa sababu ya kuangusha biashara yako. So ile sadaka imebeba nguvu ya kuangusha biashara yako. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Na mpaka siku ya leo kitendo hiki kinatendeka. Watu bado wanatoa kwa sababu ya mabaya yapate watu. Watu bado wanatoa ili mabaya ipate watu. Basi kile ambacho wametoa ni sadaka mbaya, ni sadaka ovu, ni dhabihu ovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi dhabihu sadaka zinatolewa ziachilie nguvu mbaya kwa maisha ya watu, ziachilie uharibifu, zifanye mabaya. Nimefanyia watu ukombozi na huwa sikosi kuuliza, mumemfanyia vipi? Mulifanya aje ndiye akuwe hivi? Mmefanya aje ndio biashara yake inaenda chini? Mmefanya aje ndiye anakuwa mgonjwa? Anasema tulienda. Aha. Tulienda kwa mganga, mkatoa, tukatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So watu wanatoa kwa sababu ya kuharibu. Watu wanatoa kwa sababu ya mabaya. Wakati anaona kimwili ameshindwa kabisa kukuweka chini, inakuwa rahisi kwa yeye kutoa ili aweze kuharibu, ili aweze kufanya chochote ambacho anafanya. Na tuliona katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Genesis 27, Genesis 27 verses 1 nasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona sadaka ama matoleo ya Esau inapatiwa sababu.
Esau, nataka utoe ili nikubariki. Tunaelewana? Nataka utoe kwa sababu mimi sijui nitakufa lini. Wakati wowote nitaondoka. Uzee umenisonga sana, na kabla sijaondoka ningelipenda kukuachia baraka, ningelipenda kukubariki, ningelipenda kufanya jambo kwa maisha yako, lakini hili jambo haliwezi tu likafanywa, lazima uniletee kitu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema chochote kilipelekwa ili mabaya yanipate, chochote kilipelekwa ili nisifanye vizuri kibiashara, chochote kilipelekwa ili nisifanye vizuri kimaisha, chochote kilipelekwa ili mabaya yanifuate, kwa jina la Yesu, siku ya leo natangaza wiki hii kuharibu kila dhabihu, kila sadaka ambayo imewahi tolewa kinyume na mimi, kinyume na mimi katika ulimwengu wa kiroho. Naimaliza nguvu, naimaliza nguvu, naimaliza nguvu, naimaliza nguvu. Chochote kilitolewa cha kuniharibu, chochote kilitolewa cha kupiga biashara yangu, chochote kilitolewa cha kupiga mambo yangu, ninaharibu, ninaharibu katika ulimwengu wa kiroho. Natangaza kuiharibu, natangaza kuiharibu, natangaza kuiharibu. Haribika, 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 haribika katika. Kwa hivyo yeye anaenda kuwinda mnyama akuje ampikie babaye. Alafu baba anasema ili roho yangu ikubariki. Kile analeta ni cha mwili, kile analeta kinaonekana, lakini mwenye anajibu sio mwili. Kila mara kunapohusiana na sadaka na dhabihu, mwenye anarespond si mwili, huwa ni spirit ina respond.
Amen.
Isaka anasema ili nini? Roho yangu mimi Isaka nikubariki. Kwa hivyo anatoa sadaka, anatoa kile anamtolea, alafu roho yake inaanza kuachilia nini? Maneno. Kwa hivyo mahala popote panahusiana na kutoa, mwenye anarespond ni nani? Ni roho. Na tunaona Isaka akisema ili roho yangu ikubariki. Baraka haionekani. Baraka haionekani. Mimi nasema baraka ni uwezo. Mimi nasema baraka ni nguvu. Vitu hivyo viwili. Baraka ni uwezo, baraka ni nguvu. Wakati mtoto wa shule anabarikiwa, elewa ni uwezo ya aina gani inaachiliwa kwake, ni uwezo tofauti. Wakati nakubariki wewe mwanabiashara, elewa ni baraka inaachilia uwezo wa aina gani kwako. Haitaachilia uwezo sawasawa na uwezo yenye nampatia mwanafunzi. Kwa mwanafunzi itampatia uwezo wa kusoma, uwezo wa kuelewa. Bwana asifiwe. Kwa mwanabiashara inakupatia uwezo wa kuweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Isaka anapokea kinachoonekana, alafu anaachilia kisichoonekana. Anaenda kwa mganga, anaenda kwa uchawi, anaenda popote, alafu akimaliza kufanya kenye ameambiwa afanye na mganga, sasa anaambiwa wewe enda sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fanya nini? Sasa wewe enda. Unapata mtu anaenda kwa kazi yake, unashangaa watu wanaanza kufinyana kwa kazi yake. Wateja wanafinyana kwa kazi yake, unashangaa ni nini? Nguvu ya kenye alienda kufanya.
Amina.
Nguvu ya kenye alienda kufanya. Na sasa sisi tunataka kudili na kenye alitoa, kenye wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuharibu chochote kimewahi tolewa mahali popote kinyume na wewe.
Kuna zingine zinatolewa ili ziweze kunena vibaya juu ya maisha yako. So kuna chochote kinaweza kuwa kilitolewa zamani, kinaishi tu kikinena vibaya juu yako. Inaishi tu ikinena. Maana tumeona kumaanisha kwamba tunatoa physically, but kutoa ni kitendo cha kiroho. Tunatoa physically, lakini kutoa ni kitendo cha kiroho. Either utoe kwa ushetani, either utoe kwa uungu, either utoe popote. Kitendo cha kutoa ni kimwili tunatoa, lakini ni kitendo cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitendo cha nini? Ni kitendo cha kiroho, kwa sababu anayejibu si mwili, anayejibu ni roho. Kumaanisha kwamba we give then a spirit inakuwa released. Aha. Tunatoa alafu ni spirit inafanya nini? Inaachiliwa. Sasa kama ameenda ili biashara yako iharibike, akishafanya hivyo ni spirit ya uharibifu ya biashara inafanya nini? Inaachiliwa. Bwana asifiwe. Kuna mwingine niliombea tu hapa juzi. That's why si vizuri tena sana. Watu wako karibu na wewe kuingia kwako si mzuri. Afadhali mtu ambaye aingie kwako. Nilikufunza nikakwambia watu dangerous ni watu ambao wako karibu na nani? Karibu na wewe. Watu ambao wanakuona kila siku na watu wanakujua vizuri. Hao watu ni dangerous kwa sababu kuna mabadiliko wanaona kwako. Lakini mtu asiyenijua hawezi nionea wivu. Kwa sababu kenye kinatuma mtu akuwe na wivu na mimi ni nini? Ni kenye amejua kunihusu. Kama haujui chochote kunihusu, nakwambia hakuna kitu itakusumbua na maisha yangu. Kenye kinaleta wivu na watu ni kwa sababu kuna vitu anaona ninafanya yeye hafanyi. Ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo ninafanya na yeye hafanyi. So kama kuna watu hatari dunia hii, ni watu ambao wako karibu na wewe, kazini, nyumbani, kanisani, popote ulipo. Sasa akawa amenilalamikia pastor, biashara imekuwa ngumu na school fees imeanza kukua changamoto sasa pastor. Nikamwambia wacha tuombe. Huyu ni mama ambao Mungu amemuinua kutoka chini kwenda juu. Sasa tukawa tunaomba na yeye. Tukiomba na yeye, kumbe kuna watu fulani, nafikiri ni chama wanakuaga naye, kwa sababu ako na space, akairuhusu kuje kwake. Hata hii machama mnazungukaga kwa manyumba, muache hiyo maneno. Tafuta hall, peleka hao watu wa chama. Wamama mnanisikia? Unajua wanaume, unaona wanaume hawaangushani sana, kwa sababu ni vigumu sana wanaume kukua pamoja. Watu wanakatana miguu sana ni wamama, kwa sababu wamama wako pamoja sana. And especially hizi vitu, hii mnaitaka sijui baby what, baby shower. Naitwa baby shower. Mimi kuna mtu nimeombea, watoto wawili wamefanya nini? Wameenda prophetically. Akupendi, ameweka nini? Balloon kwa tumbo. Alafu anafanya nini? Anaipasua. Do you know that's a prophetic act? Unapata unakuwa na kakundi ka watu, sasa uko na ujauzito, haujazaa, unawaleta. Wanakuja na wanaweka mabaluni kwa wapi? Kwa tumbo. Na wanapasua. Mimi nimeombea mtu baluni mbili zilipasuliwa. Watoto wawili walifanya nini? Walitoka wakiwa hawako hai, walikufa. Na kwa hiyo kanisa mimi nilikataza watu mambo hii inaitwa sijui baby shower, wachana naye. Umechukua ule, umechukua ule, umechukua ule, umechukua ule, mmemleta kwako, wacheni mchezo bwana. Halo, ya pili ni machama. Si wewe ndio unakula kesho. Sasa wanakuja wapi? Wanakuja kwako. Sasa hao wanakutanaga hapo. Sasa akaruhusu kwa sababu yeye ako na space, akawa anaruhusu. Mwenye ampendi alikuwa anakimbia mbio, anakalia kiti yake. Kumbe yuko kukalia kiti. Let me tell you. Nafikiri nitakuja kuwafundisha matendo ya kiunabii, prophetic acts. Mtu anaweza kuja anyamaze, lakini the action yenye atafanya ni prophetic. Anaitwa Haman ama ni Naaman? Ni Haman. Haman aliponywa aje?
Mfalme, tunamjua aliponywa aje? Aliombewa? Aliambiwa kwa jina la Baba ninakuombea. Aliambiwa afanye kitendo cha kiunabii, kitendo cha kiungu. Aliambiwa afanye hivi, enda kwa mto Yordani, jitupe mara ngapi? That was a prophetic act. Akaenda akaingia tena mara ya saba, ngozi yake ikatana ikakuwa kama ya mtoto, hakuna mtu aliongea. So kuna watu wana release vitu through an action yenye atafanya. Sasa kila mara wakifanya mkutano kwa kazi yake, alikuwa anakimbia na kalia ile kiti yake yenye anakalia, kiti ya mamlaka. That's why napenda sometimes napenda wazee wa vijijini. Kuna kiti kwa nyumba ungeingia haungeruhusiwa ukae, maana ni kiti ya mamlaka ya hiyo boma, ni kiti ya baba. Sijui kama unajua hivyo. Sio kila nyumba ukiingia utakaa kila mahali. Na kama wewe ni mama uko hapa, sio kila mtu akiingia kwa nyumba yako anakaa popote. Make yourself comfortable. Don't give people your permission. How do they make themselves comfortable? Nazikwa? You don't make yourself comfortable in my house. Let me make you comfortable in my house. Naambiaje? Mjihisi mko makwenyu. Hakuna hapa ni kwangu, hapa si makwenyu. Usijihisi kwenu hapa, hapa ni kwangu. So I give you permission. Unajua wakati unawaambia make yourself comfortable, umewapatia the legal right ya kubehave vile watafanya, because umewapatia permission now, unaweza fanya kenye unataka. Sasa wale wanakalia vitu wanafanya nini? Mkutano. Kumbe ile kitu ile amekalia anaharibu. Biashara ikaharibika, kazi yenye anafanya sasa hakuna wateja. So saa zile nilikuwa ninamuombea, ndio ikakuja akaniambia tunakujaga kwake. Hebu niambie vile wao mnafanya. Huwa anakalia kiti yake. Amen. Sio kila mtu akikuja kwako anafaa ingia katika vyumba vya nyumba yako. Hii mambo ya urafiki mpaka jikoni utawacha. Lazima ukuwe na boundary ya urafiki. Mtu akifika kwako, peana boundary. Hii maurafiki mpaka ya bedroom. Unajua mama wengine saa zingine mnakuwa na mambo mengine. Yaani tu unawashwa tu mpaka mtu ajue vile bedroom yako inakaa. Unapeleka watu mpaka kwa bedroom yako. Wacha mchezo. Those are private rooms. Unafaa kujua hata jikoni yako ni private. Unajua hivyo? Hata jikoni yako ni private. Sebuleni, inaitwa sebuleni. Hapo sitting room peke yake ndio sio private, lakini kuna viti vingine ni private. Kuna viti vingine ni private. Halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio wakafanya nini? Wakawa wanapiga huyu mtu kwa kazi yake kwa sababu ya action ya nini? Ya kiroho. Wiki hii tunataka kudeal na hizi sacrifice. Tunataka kudeal na hizo sacrifice zenye wanafanya ili mambo yatuharibikie. Na tulisema ilikuwa tufanye last week, tutafanya this week on Friday. Kila mtu tunafunga na kuomba. Tunafanya nini? Do you know hata waganga na wachawi wanafunga na kuomba? Do you know kwa ushetani wanafunga na kuomba ili waweze kuachieve their goals? Maandiko yanasema ya kwamba wakasikia ripoti Paulo anakuja. Paulo anafanya nini? Na sasa walikuwa wanataka kumuua, wakafunga na wakaomba na wakaapa, hatutakula hatutakunywa mpaka tumue. Just imagine. Bwana asifiwe. So nataka kukuprepare maana wiki mzima tutafanya hivi. Alafu on Friday nataka ukija asubuhi hapa ukuje ukiwa umefunga na ukiwa hautakula chochote. Then tulisema tutafuta pia wewe sacrifice. Tafuta nini? Sadaka hata na wewe. Maana pia wao walifanya nini? Walipeleka. Pia sisi tukuje tufanye a prophetic act. Tukuje tuseme walienda kwa madhabahu ya uganga, walienda kwa madhabahu ya ushetani, walienda kwa madhabahu ya baharini, walienda. Sijui kama umeona kuna Mluya tuko naye wetu kutoka Kakamega. Sijui kama mmemuona. Ameingia kwa ushetani, ana nini sana, anatukana kanisa sana. Anambia nyinyi mnaenda kanisa kufanya nini? Anasema huku ndio pesa iko. Sasa umeona juzi amepata wanafunzi wawili na walikuwa Mombasa baharini.
Ni nini walikuwa wanaenda kufanya? Wanatafuta kutajirika. Wanatafuta kutajirika. So kuna vitu wanafanya huko. Nafikiri mmeona wakiweka kwa nini? Kwa mitandao. Bwana asifiwe sana. Alafu niambie kama huyo mtu utampiga ovyo ovyo. Niambie kama huyo mtu utampiga ovyo ovyo. Niambie kama kanisa zenye zinakaa karibu na yeye, kama hawatafunguka akili, atawacontrol. Atawacontrol. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio kiwango ambacho unaona ufalme wa giza wanaenda ili mambo yao ikuwe sawa. Lakini kwetu sisi hatuendi zaidi. Bwana asifiwe. Wacha tu nikwambie, Mungu akiweza kukufungua katika ulimwengu wa kiroho, uone vile watu wanafanya ili wakuangushe. Sijui kwa nini wakati wa mabaya people are ready to sacrifice, wakuweke chini. Mtu anaambiwa, unapata ya kwamba mtu anaenda anaambiwa, anasema mimi nataka fulani akufe. Mganga anamwambiaje? Utaweza? Anasema aje? Niko tayari, chochote utafaa sema, bora akufe. Si umeona vitu kama hizo kwa movie za Nigeria? Mganga anamwangalia tena. Wewe utaweza wewe? Mganga anamwambia niko tayari. Niliona mwanamke mmoja alikuwa anataka bwana ya rafiki yake. Nafikiri ni bwana ya rafiki yake alikuwa anamtaka. Sasa akaenda kwa mchawi. Maana alikuwa anasema huyu mwanaume namtaka. Nataka namtaka kabisa. Sasa akapelekwa mahali na rafiki yake kwa uchawi. Akasema ninamtaka, ninamtaka. Ndio utaweza? Asema I'm ready. Yeah, let me tell you, people are ready to do anything. Bora wakuweke chini. I'm telling you. Akaambiwa utaweza? Sawa. Akaambiwa fanya hivi. Enda utafute mwenda wazimu, ulale na mwenda wazimu. Just imagine. Just imagine. Unaelewa kenye tunasema hapo kweli? Hebu hata kuangalia hivi. Na agore akasema bora nitafanya nini? Bora nitampata. Talala na mwenda wazimu. Mwingine akaambiwa sijui alete kichwa ya msichana ambaye ni virgin. Akasema promise me vile nataka itatende. They are ready. Mimi nimeshuhudia mengi. Mimi ni shahidi wa mengi ambayo yamefanywa kuniweka chini na ushuhuda mwingi sana. So Friday hii tunataka kutoa, kumaliza nguvu ya chochote kimewahi tolewa mahali popote. Chochote kimewahi tolewa ambacho bado hatujawahi deal nayo, bado iko na nguvu. So tunataka kwenda kutoa Jumapili tukitangaza tunamaliza nguvu na kuharibu chochote kimewahi tolewa cha kunena na kufanya mabaya juu ya maisha yako. Kama utakuwa na muda wa kuweza kudumu hapa kanisani, nitakuomba you spend that day here ukideal na maisha yako na familia yenu na vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaweza, kama utaweza unaweza enda ukirudigi ni sawa. Kama utaweza jioni ni sawa. Utakuwa hapa mpaka saa 3 ya usiku. Maybe kwa kazi umeshikika kabisa, masaa ya jioni hiyo unaweza ukajipatia nafasi. Nataka tu at least ukuwe na time wewe binafsi ya kuharibu chochote kimetolewa cha kukuangamiza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha hali zako zisiende sawa. Esau aliitishwa na mwanadamu. Isaka ni mwanadamu. Isaka ni nani? Isaka ni nani? Ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So hapa duniani tuko na wanadamu wanaenda kwa wanadamu ili mabaya yaachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. So ninataka kuamini Mungu atakuongoza hii maombi kuanzia leo vile tumeomba, kesho mpaka alafu class itakuwa ni Friday, na ninaamini Mungu kitu itendeke katika jina la Yesu. Chochote bado iko na uhai, mti wowote mbaya uko na uhai ukauke. Madhabahu yoyote iko na nguvu inyamaze. Sacrifice yoyote inaendelea kuongea inyamaze kwa jina la Yesu. Sema amen. Simama juu kwa miguu yako, umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na pia tunapoendelea hivyo, mimi nimeweka siku moja ya kufunga na kuomba. Hiyo ni mimi nimeweka kwa sababu ya kila mtu ili awe anaweza akatimiza hiyo. Lakini wewe kwa binafsi Na kwa ufunuo wako unaweza enda zaidi ya siku moja. Bwana asifiwe. Pia unaweza amua wiki mzima sitachukua breakfast. Unaweza amua sawa sawa, na kupatia mbinu. Unaweza amua pia wiki mzima sitakula lunch, kwa sababu ya kuharibu nguvu ya sacrifice zote mbaya, sawa sawa. Na pia unaweza amua lunch na supper sitafanya nini? Sitakula. Bwana Yesu asifiwe. Hizo unaweza ukaongeza, lakini agreement yetu ni ya Friday. Agreement yetu ni ya lini? Ni ya Friday. Lakini binafsi unaweza ongeza ukasema wiki mzima breakfast sichukui kwa sababu ya hiyo lunch, ama breakfast na lunch sichukui, takuwa ninakula jioni. Unaweza ukaongeza hiyo, na make sure unaomba, make sure unasoma neno. Vitu viwili vinafanya prayer, zinafanya fasting inakuwa na nguvu, ni kusoma neno na kuomba. Na pia nimekufunza na pia kusikiliza nyimbo za Injili, na pia kujiepusha, haleluya, kujiepusha, because fasting ina require separation. It means you separate yourself. So avoid kwenda kwa kwenda. Avoid kuendaenda. Tulia, kuwa na utulivu, aidha ni kazini, aidha ni kwa nyumba, lakini hapana endaenda. Jambo lingine, avoid ni nani anakuja kwa kazi yako, anakuja na maongeo ya aina gani? Atakuja atadefy your fasting. Umesikia? Atachafua nini? Fasting yako. Chunga vitu kama hizo. Chungana na kukosewa, chungana naye. Ukikosewa, control yourself. Chungana na matusi, chungana na kubishana na watu, avoid hizo zote ili fasting yako ikuwe na nguvu. Maana shetani ni mjanja, ataona nguvu ya hii fasting, atafute vile ambavyo atakukata. Chungana hizi nafasi, shetani atakutumia watu wa kukununulia lunch, watu wa kukuja kuongea mambo. Chungana, avoid hizo zote ili hii fasting yako ilete matokeo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru ninapoanza wiki hii, wiki ya kifungo kwa ajili ya kuharibu na kumaliza nguvu kila madhabahu ambayo imewekwa ikatolewa dhabihu kwa ajili ya nia mbaya, kila aina ya matoleo ambayo imewahi tolewa kinyume na mimi, ninaimaliza nguvu wiki hii na ninaiharibu wiki hii katika jina la Yesu. Sema Bwana, nitie nguvu ya kusimama kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Basi umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Tumeshukuru kuwa pamoja na wewe mtazamaji wangu popote umetazama ukiwa, tunasema umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine. Tukutane wewe kesho tena masaa kama haya tunapoendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Na pia unaweza ukaongeza, maybe kuna vita ambavyo vimedumu kwa kipindi kirefu kwa maisha yako.